1 Machi 2022 nilimwakilisha Mheshimiwa Daktari Doris Gwajima, mbunge lakini pia waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalumu kwenye mkutano wa sita wa kamati maalumu ya mawaziri wa Umoja wa Afrika wanaoshughulikia masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake uliofanyika Addis Ababa nchini Ethiopia. Mkutano huo ulitanguliwa na mkutano wa mashauriano ya nchi za Afrika kuhusu mkutano wa 66 wa Kamisheni ya Wanawake Duniani, yaani CSW 66, uliofanyika tarehe 28 Februari 2022. Nilieleza hatua ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan imeendelea kuchukua katika kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana pamoja na uwezeshaji wa wanawake katika nafasi za uongozi na kiuchumi. Aidha, nimesisitiza utayari wa nchi yetu kuendelea kushirikiana na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika katika kutetea na kulinda maslahi, haki za wanawake na wasichana barani Afrika. Nchi wanachama kuendelea kushirikiana na asasi za kiraia, viongozi wa dini na sekta binafsi, viongozi wanawake na jamii kwa ujumla kuchukua hatua muhimu kwa ajili ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. 2. Umoja wa Afrika umezitaka nchi wanachama kuzindua kampeni za kitaifa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. 3. Nchi wanachama kuendelea kutekeleza azimio kuu kuhusu usawa wa kijinsia barani Afrika. 4. Kukamilisha mchakato wa uanzishaji wa mfuko wa maendeleo ya wanawake Afrika, yaani Trust Fund for Africa Women. Na mwisho, kuwezesha kuunga mkono ushiriki wa wanawake wasichana katika masuala ya amani na usalama barani Afrika. Mkutano wa tarehe 28 mwezi wa pili 2022 ulikuwa ni sehemu ya maandalizi ya nchi za Afrika kushiriki mkutano wa 66 wa Kamisheni ya Wanawake Duniani utakaofanyika New York nchini Marekani kuanzia tarehe 14 hadi 25 Machi 2022. Katika mashauriano hayo, nchi za Afrika zimekubaliana kuwa na msimamo wa pamoja katika masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake na wasichana kwenye sera, program za kukabiliana na maafa yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Miongoni mwa maazimio yaliyotokana na mashauriano yetu ni nchi za Afrika kuwawezesha ushiriki wa wanawake na wasichana katika masuala ya uongozi kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na mazingira, kuongeza ufadhili na uwekezaji kwenye miradi ambayo inazingatia masuala ya jinsia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na mazingira, pamoja kuimarisha uwezo wa taasisi za takwimu za kitaifa katika kukusanya na kutoa takwimu kuhusu ushiriki wa wanawake kwenye juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na mazingira.